Haleluya, shalom wapendwa watoto wa Mungu, niko mbele zenu na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Mama Fifi tena mwenye iko mbele zenu. Watoto ya Mungu, nataka tena siku ya leo tusome neno la Mungu pamoja, na mbele ya kusoma neno la Mungu tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, niko mbele zako, nataka zungumza na watoto wako, naomba unitumie, mimi ni chombo, mimi ni spika. Bwana Yesu, sema na watoto wako, wapatie masikio ya kusikia neno lako, wasinione mimi, wakuone Kristo ndani yangu. Unitumie kwa kuwa mimi ni chombo. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, watoto wa Mungu, tena siku ya leo tunaenda kusoma neno la Mungu. Neno ambalo tunaenda kuzungumzia siku ya leo ni neno ambalo inazungumza kuhusu Wakristo, kuhusu Ukristo. Mpendwa ndugu yangu, kuko watu ambao wako wanaenda ndani ya makanisa, watu wanaokoka, watu wanabatizwa, watu wanaingia makanisani wanaokoka, lakini bado hawako Wakristo. Hawako Wakristo. Ndugu yangu mpendwa, kubatizwa haiko Ukristo. Kubatizwa haiwezi kukupeleka mbinguni. Kufanya kazi kanisani haiwezi kukupeleka mbinguni. Kitu kenye kitakupeleka mbinguni ni kutii masharti ya Mungu. Kitu kenye kitakupeleka mbinguni ni kutii neno la Mungu, ndio kitakupeleka mbinguni, mtoto wa Mungu. Haleluya. Tuangalie hapa kwanza Luka 19 kusoma mstari wa 10. Hii Luka inasema nini?
Kwa maana Mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Aseme mwana wa Adamu alikuja kuokoa na alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kumbe Bwana Yesu aliona kama wanadamu walikuwa wamepotea, akaemiri akakuja akawatutafuta. Alikuja kukututafuta. Na wakati Kristo alikuja kututafuta, sio tena kusema tuendelee kubakia munjia zetu, sio kusema tena tubakie mwele matendo yetu ya zamani. Mpendwa, hatupaswi kubakia tena mwa zile matendo zetu, tubakia mzile tabia zetu za zamani. Ndio maana ya kukuwa Mkristo. Haleluya. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu alikuja kutafuta na kuokoa. Kutafuta na kuokoa wale watu wake ambao walikuwa wamepotea, wale watu ambao walikuwa wamepotea katika dunia. Bwana Yesu akakuja kuwatafuta. Na we ndugu yangu mpendwa, wakati unasema uko mwenda kanisa, wakati unasema mimi nishakabatiziwa, mimi naendaka kanisani, mimi nafanya kazi kanisani, ni lazima utembee sawa sawa na Kristo. Utembee sawa sawa na Kristo, mtoto wa Mungu. Bakristo wengi muko na vala jina Bukristo lakini hamuokoke. Batu mingi bako na vala Bukristo lakini habaokoke. Kuokoka ni kubadilika, ni kuchange. Unaacha zile tabia zako za zamani, unatembea mtabia za Mungu, unatembea mtabia za Kristo Yesu. Ni kuacha tabia zako za zamani, utatembea katika tabia za Kristo, mtoto wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atusamee. Kuko tunavala jina Bukristo na hatuyaokoka. Kuko tunavala jina Ukristo na bado tungali na tabia zetu za zamani, bado tungali na comportement zetu za zamani, bado tungali na masemi yetu mabaya ya zamani, bado tungali na tamaa zetu za zamani. Bwana Yesu atusamee. Haleluya. Haleluya, haleluya wapendwa. Bwana Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Jiangalie ndugu yangu mpendwa, wewe haujaokoka, haujaokoka. Kuokoka ni kubadilika. Kuokoka ni kukuwa Mkristo ni kubadilika. Toka mutabia za zamani ingia mutabia za mpya. Bale wenye walikuwa wanakujua kama ulikuwa kama msharati, bale wenye walikuwa wanakujua kama ulikuwa mwizi, bale walikuwa wanakujua kama ulikuwa kama mtu wa kutukana watu, ulikuwa mtundu, ulikuwa mtu, ulikuwa capable mkartie. Bakuone baseme kweli Yesu ni Bwana, bapate kulitukuza jina la Kristo, bapate kulitukuza jina la Bwana, kwa sababu banaona mabadiliko kweye, kwa sababu banaona kwamba kweli umeokoka. Haleluya. Tunasoma Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5, tusikie. Wathesalonike wa 5 sura ya Wathesalonike, samani wapendwa, Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 4.
Bali ninyi ndugu, hamko gizani hata kwamba siku ile iwakute ghafula kama.
Aseme sisi hatuko gizani ili siku ile itukutane ghafula. Hapa wanaongelea kwa ajili ya unyakuo wapendwa. Wewe Mkristo ambaye uliyeokoka, wewe Mkristo ambaye unataka kwenda mbinguni, ni lazima unapaswa kuishi maisha ya kujitakasa, unapaswa kuishi maisha matakatifu, unapaswa kuishi maisha ya kumwogopa Mungu, maisha ya kuogopa zambi. Wewe ni mtu wa kutengana na zambi, wewe ni mtu wa kujitenga mbali na zambi, mpendwa. Haleluya, Bwana Yesu atusamee.
Aseme ile siku wewe hauko gizani kusudi ile siku ifike ghafla pasipo kujua. Kumbe watoto wa Mungu, wakati mimi nasoma hapa nake inatuambia kwamba ile wakati ya unyakuo, ile wakati Kristo atakuja kunyakua kanisa, Bakristo wote tunapaswa kuwa tuko tayari. Bwana harusi atakapokuja atukutane tuko tayari. Tunapaswa kubakia tunajisafisha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tunapaswa kuwa kubakia tuko tayari katika Kristo Yesu. Dalili zote alitupatia Bwana Yesu, zote tulishazisoma na tuko naziona na tuko tunabiishi. Yote alitupatia, akatuambia siku mnaona hiki, siku mnaona hiki. Anatuambia hapa tena kwa Tesalonika aseme sisi hatuko gizani kusudi ile siku ifike ghafla bila sisi kujua. Haleluya.
Hivi. Ninyi nyote ni wana wa nuru na wana wa mchana.
Sisi ni wana wa nuru, sisi ni wana wa nuru na wana wa mchana.
Sisi si wana
Manake kama uko mtoto wa Mungu, uko Mkristo, uko ndani ya nuru, unapaswa ishi katika nuru, unapaswa kujua nyakati na majira ambazo uko naishi, unapaswa kujua muda ambayo uko naishi. Ndugu yangu mpendwa, wewe kama vile Mkristo, kama vile mwana wa nuru, unapaswa kujua nyakati ambazo uko naziishi. Haleluya.
wa giza wala wa usiku.
Aseme sisi hatuko wana wa giza wala wa usiku. Manake kuna wana wa giza na kuna wana wa giza na wa nuru. Wana wa giza ni watu wa shetani ambao wako wanatembea mtabia za kishetani, wako wanatembea mtabia za kidunia, wako wanatembea mtabia ya dhambi. Lakini wana wa nuru ni Wakristo ambao walitubu dhambi zao, Mkristo ambaye alijiosha katika damu ya Yesu Kristo, Mkristo ambaye alikubali kutubu dhambi zake na kuziacha. Ndugu yangu mpendwa, kuna kutubu dhambi na unaziacha. Lakini ukitubu dhambi na haukuziacha ukubadilika, unachokea tu bure mpendwa, kwa sababu haukufanya kitu. Lazima unatubu dhambi zako na unaziacha zile tabia zenye ulikuwa unatembea ndani. Haleluya.
Kwa hiyo basi, tusilale kama watu wengine walalavyo,
Aseme kwa hiyo tusilale kama vile watu wengine walalavyo. Tusilale sisi wa Kristo. We ambayo ndugu yangu ambaye unajiita kwamba uko Mkristo, unajiita kwamba unaokoka, usisinzie. Usikuwe kama vile wale wanawali tano walikuwa wapumbavu, walisinzia taa zao zikaisha mafuta, bali lala mpaka bwana harusi akakuja na hawakutambua kama bwana harusi amekuja. Taa zao zikaisha mafuta. Bwana harusi alipofika, bako wanatafuta wakishe tala, tala ziisha zimika. Ndugu yangu mpendwa, wanatuambia hapa kwa Tesalonike, aseme tusilale kama vile wana wa giza, kama vile wana wa usiku. Manake bapagani njo wanalala, bapagani njo wanapashwa lala kwa hii muda tuko tunaishi. Wale wapagani wenye hawakuokoka, wale bapagani wenye hawakuamini Yesu Kristo, wale bapagani wenye wanakatala Bukristo njo wenye wanapashwa kulala. Lakini si ambao tumemwamini, si ambao tuko tunajiita tumeokoka. Kuokoka ni kubadilika. Kubadilika ni unaacha tabia zako za zamani, unatembea mtabia za Kristo Yesu. Haleluya.
bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Tunapaswa kukesha na kuwa na kiasi. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu mwenda mbinguni, siye ni kukesha na kukuwa na kiasi. Tunapaswa kukesha na tuwe na kiasi. Kiasi limite. Tuko na vitu vyenye tunapaswa kufanya na vyenye hatuwezi kufanya. Wewe kama Mkristo mwenda mbinguni, ukiona mpagani iko natia plante, wewe Mkristo upashe kutia plante. Ukiona mpagani anatia makeup, wewe Mkristo upashe kutia makeup. Mkristo mwenda mbinguni, niko nasema jua Bakristo mwenda mbinguni, mimi siseme jua Bakristo wenye batakubakia dunia. Kuko video ingine nilishaka ongelea mo nikatofautisha maana ya Bakristo. Bakristo tuko aina mbili. Kuna Bakristo wa kimwili, kuna Bakristo wa kiroho. Mkristo wa kiroho ni ule mwenye anatafuta mapenzi ya Mungu. Mkristo wa kiroho ni ule mwenye anatembea msheria za Mungu. Mkristo wa kiroho ni ule mwenye anatarajia kuingia mbinguni. Ule mwenye anatarajia kuenda muunyakuo ndio Mkristo wa kiroho. Lakini Mkristo wa kimwili ni huyu mwenye yeye iko tu ovyo ovyo, yeye anaendaka tu mkanisa, anaendaka tu dimasha na abudu, lakini mudunia iko mudunia. Kama ni pombe anakunywa, kama ni usharati anafanya, kama ni wizi anafanya, kutukana anatukana watu, iko anaongea maneno ya ovyo, anaangalia kama picha za ovyo msimu yake. Ule ni Mkristo wa kimwili. Lakini Mkristo wa kiroho, Mkristo wa kiroho vile vyote unajitengaka navyo. Unajitenga na vile vyote hauwezi kuvifanya mpendwa. Haleluya.
Kwa Kwa kuwa wote walalao hulala usiku, na wale walewao hulewa usiku.
Aseme wale wenye wanalalaka ni wanalalaka usiku na wenye wanalewaka wanalewa usiku. Ndugu yangu mpendwa, walevi wote ni usiku, wamwizi wote ni usiku, basharati wote ni usiku. Ndio maana wanatuambia kwamba sisi Wakristo wa kiroho hatuko wana wa giza, tuko wana wa mchana, tuko wana wa nuru, hatuko wana wa giza. Wana wa giza ndio wale wapagani, wanafanyaka kila kitu, wanafanyaka vile wanapenda, wako libre. Lakini si Wakristo waenda mbinguni, tuko katika njia nyembamba, tuko natembelea njia nyembamba, munjia yenye iko finye sana. Banatuambia aseme, maandiko mengine yanatuambia njia ya kwenda uzima wa milele ni nyembamba sana, ni nyembamba sana, inasonga, make inasongamana, uko napita mule make kwa kinguvu, lakini njia ya kwenda jehanamu ya moto iko pana. Njia ya kwenda kumoto iko pana. Watu wako wanaenda kwa wingi, watu wako wanaenda kwa wingi, banaingia kwa wingi usiku na mchana, wako wanaingia kwa wingi. Haleluya. Bwana Yesu atusamee. Mtoto wa Mungu, wewe ambaye uliamini Yesu Kristo, kubali kutembea neno la Mungu, kubali kutembea sheria za Mungu, kubali kutii neno la Mungu. Acha kujichanganya mpendwa, acha kuona mpagani anatia makeup na unatia makeup, mpagani anatia plante na unatia plante, mpagani anapakala vernis na unatia vernis, mpagani anatia rouge à lèvres na unatia rouge, anatinda makiki na unatinda makiki, anatia masile na unatia masile, na huko na chito unaenda mbinguni. Acha nikwambie ndugu yangu, hautaingia. Hautaingia. Maandiko yanatuambia aseme, ukiwa rafiki ya dunia utakuwa adui ya Mungu. Wakati unapenda vitu vya dunia, wakati unakimbizana na vitu vya shetani, ndugu yangu, mbingu ya nani utaingia? Mbingu ya nani utaingia? Mungu yeye pekee anasema ukiwa rafiki ya dunia utakuwa adui yake. Utakuwa adui yake. Jiangalie unatembea namna gani na Mungu, unatembea namna gani katika neno la Mungu. Haleluya.
Lakini kwa kuwa sisi ni wana wa mchana, basi tuwe na kiasi,
Aseme kwa kuwa sisi ni wana wa mchana tuwe na kiasi. Mwana wa mchana tuwe na kiasi. Kama uko mwana wa mchana, uko mwana wa nuru, uko Mkristo mwenda mbinguni, kuwa na kiasi ndugu yangu. Kuwa na limite ndugu yangu. Jua kwamba mie hiki kitu hakinihusu, hii mapambo hainihusu, hii ma makeup hainihusu, hii maplante hazinihusu, maplante ni manywele ya mashetani, habinihusu, hivi mamesha habinihusu, maverni habinihusu, masuruali hazinihusu, vile vyote habinihusu, mamafuta kunichubua hainihusu. Tuwe na limite. Tuwe na limite mpendwa. Uwe na limite wa mtoto wa Mungu mwenda mbinguni. Haleluya.
tukijivika imani na upendo kama dirii kifuani, na tumaini letu la wokovu kama chapeo.
Haleluya. Tujivike diri kama upendo. Ndugu yangu mpendwa, Mkristo mwenda mbinguni, unapaswa kuwa na diri, unapaswa kuwa na chapeo, unapaswa kuwa na upanga wa roho. Neno la Mungu, njoo neno la Mungu. Ujue wakati yenye shetani anakutokea umushinde kwa neno la Mungu. Bwana Yesu wakati alipokuwa jangwani, ile siku 40 alikuwa jangwani, alikuwa anamshinda shetani kupitia neno la Mungu. Alimshinda shetani kupitia neno la Mungu. Na wewe Mkristo ambao hauna neno la Mungu, wakati shetani anakukuia, wakati jaribu anakukuia, utamshinda na nini kama hauna neno la Mungu mpendwa? Utamshinda shetani na nini na hauna neno la Mungu? Ni lazima Mkristo unapaswa kuwa na neno, unapaswa kuwa mtu mwenye unajaa maneno ya Mungu, usome maneno ya Mungu ijae ndani yako kwa wingi. Haleluya. Nasikia ndugu yangu mpendwa, sisi ni wana wa nuru, tunapaswa jitenga na vyote vya dunia, tunapaswa kujitenga na vyote vya mwai dunia. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Lakini kwa kuwa sisi ni wana wa mchana, basi tuwe na kiasi, tukijivika imani na upendo kama dirii kifuani,
Imani na upendo kama diri. Tujivike imani na upendo kama diri kifuani. Haleluya. Imani na upendo. Ndugu yangu mpendwa, tujivike imani. Imani ni kuamini maneno ya Mungu yote bila kuacha moya. Lakini uko nakutana ba Kristo, huko unasomaka Biblia, lakini kuko vyenye unaikubali, kuko vyenye ukubali. Wewe peke unasoma Biblia wanakuambia mapambo ni dhambi, lakini unapinga unasema hapana, mie mapambo siwezi acha. Siwezi acha mapambo, mie ndavala tu. Unapinga neno la Mungu. Unachukua maneno mbili, maneno tatu unaitupa. Kama ulisoma verse unapata kama ni maneno 10, unachukua maneno 4 unatupa 6. Ndugu yangu mpendwa, kwa mpinga Kristo. Tusifikie aseme mpinga Kristo tu ni mnyama, ni wanani njoo mpinga Kristo. Hapana. Mtu yoyote mwenye kuna katala neno la Mungu, mtu yoyote mwenye napinga neno la Mungu kwa mpinga Kristo.
Wakati unasoma Biblia yako unakutana muko maneno kama unasoma verse, ile verse unaisoma unasikia muko maneno 10. Ile maneno 10 yote muko amo vitu vya wanakukataza vya viko kumwili yako. Unavikamata unavitupa nyuma mgongo, unaendelea na mambo yako. Maana yake uko mpinga Kristo ndugu yangu. Sitakudanganya, uko mpinga Kristo.
Na tumaini letu la wokovu kama chapeo. Kwa maana Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu, bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya. Kwa maana Mungu alituita ili tupate wokovu kupitia njia ya mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Kupitia njia ya mwana wake Yesu Kristo. Njoo Mungu akatuita tupate wokovu, tupate kuokolewa. Mungu hapendi mwanadamu hata mmoja aende kuzimu. Mungu hapendi mwanadamu hata mmoja aende kujenamu ya moto. Lakini watu wako wanaenda kujenamu ya moto, masikio yao magumu. Watu wako wanajipeleka kujenamu ya moto wenyewe. Mungu atuhurumie.
Yeye alikufa kwa ajili yetu ili kwamba kama tuko macho au tukiwa tumelala tupate kuishi pamoja naye.
Haleluya. Aseme Bwana Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kama tutakuwa tumekufa, kama tutakuwa tuko macho, tutaishi pamoja naye. Mtu gani mwenye ataenda kuishi pamoja na Kristo? Ni ule mtu mwenye kuwa anatembea njia zake, ule mtu mwenye anatii maneno yake, ule mtu mwenye anatii sheria za Mungu. Wewe kama unajua hauheshimu yake neno la Mungu, kama haukubali yake maneno ya Mungu, jue ndugu yangu hautaishi pamoja naye. Hautaenda kuishi pamoja na Kristo. Bwana Yesu atuhurumie.
Kwa hiyo farijianeni na kujengana kama vile mnavyofanya sasa.
Aseme kwa hiyo tufarijianeni na kujengana kama gisi tunavyofanya sasa, kama gisi saa hii ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, kama gisi saa hii tuko tunafarijiana hapa, tuko tunafarijiana na wewe ndugu yangu, wewe mwenyewe utanisikia, wewe mwenyewe utafungula hii video, tuko nafarijiana na wewe kama gisi tuko nafanya na sasa. Haleluya.
Sasa tunawaomba ndugu, waheshimuni wale wanaofanya kazi kwa bidii miongoni mwenu.
Haleluya. Tunapaswa kuheshimia wale ambao wanafanya kazi kwa bidii miongoni mwetu, katikati yetu. Bale watu wenye wanajitoa kutulisha neno, neno la kweli, hapana neno la bongo, hapana baba wenye kwa wanafundisha wachungaji wenu, mara kwa kwa wanafundisha tu habari ya masadaka, mara kwa wanafundisha tu habari za kubarikiwa, mahistoria za Biblia wako wanafundisha, oh sijui kama Elia hivi na hivi aliendaka hivi na hivi, sijui kama nani na nani aliendaka hivi na hivi. Ndiyo hatukatale kwa sababu ni neno, ni maneno yenye ilipitikanaka, lakini kitu cha muhimu bakufundishe zambi ni nini, bakuambie na kuacha zambi ni nini. Ile njia muhimu kunjia ya Mkristo. Njia ya Mkristo ni bakuambie zambi ni kitu gani, zambi ni kitu gani, na kuacha ile zambi ni kufanya nini, na mwisho wa kuacha zambi utakuwa je. Ile ndio kitu ya muhimu. Haleluya. Njoo mahubiri ya muhimu ile. Haleluya, haleluya wapendwa. Tunaenda kusoma tena hapa ku Isaya. Tunasoma Isaya, tusome Isaya 42, 42, tunasoma tuanze kumstari wa 5. Tutasoma wa 5 mpaka ku 7. Haleluya.
Ndilo asemalo Mungu Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, aliyeitandaza dunia
Mungu aliyeumba mbingu na dunia anasema, aseme hili ndilo asemalo Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Haleluya, tusikie.
na vyote vitokavyo humo, awapaye watu wake pumzi na uzima kwa wale waendao humo.
Aseme Mungu mwenye anatupatia uzima, watu wake anawapa uzima, wale wote wenye uko naenda mumo mdunia. Manake kila mtu mwenye uko mwa hii dunia, kila kiumbe kyote kikiwa mwa hii dunia, ni Mungu anakipatia upumzi kusudi kipumue, kusudi kiishi. Lakini ndugu yangu mpendwa, wakati wewe uko naona uko mzima, unakuwa na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni wakati uko mzima, uko na sante yako yote, uko na sante yako yote, hauna haja ya kumuomba Mungu, hauna haja ya kutafuta Mungu. Unaona sasa vile dunia inainyangula kukichwa, unaona manake sagisi, kama ni mwanamke uko natembea munjia, uko natikisa mwili, uko natikisa mwili, uko natembea mbarabara, uko natikisa mwili, unaona sasa vile dunia inainyangula. Haujua kama ile pumzi yako ndugu yangu iko mikono ya Mungu. Mungu ndio anakamata ile pumzi hivi. Mungu akitaka saa yoyote anachukua ile pumzi, unalala pale, unaenda unatupa kuzimu. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, mutafakari juu ya maneno ya Mungu. Tafakari juu ya maneno ya Mungu. Huyu Mungu ni Mungu wa kuheshimika sana. Huyu Mungu ni Mungu wa kuabudu sana. Huyu Mungu ni Mungu wa kutii sana. Haleluya.
Mimi Bwana nimekuita katika haki,
Aseme mimi Bwana nimekuita katika haki. Mungu anatuita katika haki mpendwa. Mungu anatuita tuishi maisha ya haki, tuishi maisha ya haki, maisha ya utakatifu, maisha ya kweli, maisha ya kumtii Mungu. Haleluya.
Nitakushika mkono wako, nitakulinda na kukufanya kuwa agano kwa
Aseme Mungu atakushika mkono wako na atakulinda, atakufanya kuwa agano. Mungu atakulinda, atakufanya kuwa agano mpendwa. Haleluya.
ajili ya watu na nuru kwa mataifa,
Aseme utakuwa nuru kwa mataifa. Wewe ambaye uliyejiita kwamba unaokoka, wewe ambaye uliyejiita kwamba uko Mkristo, wewe ambaye unajiita kwamba uko Mkristo mwenda mbinguni, aseme atakupatia, utakuwa mshuhuda. Haleluya.
kuwafungua macho wale wasioona,
Unapaswa kufungua watu macho wale wasioona. Watu wasioona ni wanani? Ni wale watu wenye bako wanajiita sema bako ndani ya makanisa lakini ni vipofu. Bako ndani ya makanisa lakini vipofu. Bana macho lakini haione. Macho yao haiko naona, hawaone kwenye siku na nyakati ngisi ziko zinaenda, hawaone kwenye dunia nafikia. Bako wanaona seme tungali na muda katika hii dunia, tungali na wakati ya kuenjoy, tungali na siku za kuenjoy. Bako na macho lakini macho haioni, bako na masikio lakini masikio haisikii. Mungu atusamee.
kuwaacha huru kutoka kifungoni waliofungwa jela,
Aseme kuacha watu huru wale walio katika kifungo. Kuna Wakristo ambao ni wako ndani ya vifungo mpendwa. Kuko watu ambao wanajiita ni Wakristo lakini wako wanatembea ni wafungwa. Wengine wanatembea wako makraka hivi, wanafungwa mikono na miguu, lakini wako wanatembea mwa dunia. Lakini katika ulimwengu wa roho ni wafungwa. Shetani alishaka mfunga. Mwingine shetani anamfunga muhali ya uzinzi, mwingine shetani anamfunga muhali ya wizi, mwingine shetani anamfunga muhali ya ulevi, mwingine shetani anamfunga muhali mbalimbali za tamaa, hali za masengenyo. Kama hayateta watu hayasikia mzuri, kama hayaenda kuzini hayasikia mzuri. Bengi watu yuko natembea bako wafungwa. Ndugu yangu, funguka siku ya leo mpendwa. Dada yangu, kaka yangu utakayesikiliza, ufunguke siku ya leo. Funguka, akili zako zifunguliwe, akili zako zitiwe nuru, fahamu zako zifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
na kuwafungua kutoka gerezani wale wanaokaa gizani.
Unasikia mpendwa? Aseme Bwana Yesu kufungua wale watu wanaokaa gerezani. Kuko watu huko mgereza ya kiroho, kuko watu huko mgereza ya kiroho mpendwa. Watu wanatembea ni wafungwa, watu wanatembea wako makraka, wako masheni za kiroho. Mashetani anafunga watu, watu wanafungwa hawataki kujua kweli. Watu wanafungwa, watu hawatembee mkweli ya Mungu. Mungu atuhurumie.
Mimi ndimi Bwana, hilo ndilo jina langu.
Aseme mimi ndiye Bwana, ndilo jina lake. Hey, haleluya. Bwana wa mabwana ndilo jina lake. Bwana Yesu, Bwana akamwambia Musa aseme mimi jina langu niko ambaye niko. Yeye anakuwa na majina mengi. Haleluya.
Sitampa mwingine utukufu wangu, wala sanamu sifa zangu.
Unasikia? Mungu hawezi kupatia mwingine sifa zake, wala sanamu azipatie sifa zake. Vitu vyote vya mwa dunia vyenye tunaonaka na vyenye tuonake, vyote ni sanamu mbele za Mungu, vyote ni sanamu. Kumbe we mwanadamu ambaye uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, ambaye uliyeumbwa kwa sura ya Mungu, unapaswa kumupa Mungu sifa, unapaswa kumupa Mungu utukufu, unapaswa kumwabudu Mungu na kumheshimu na kutii maneno yake yote. Bwana Yesu atuhurumie wapendwa. Bwana Yesu atusamee. Mungu hachangake, utukufu wake haigabulanake na mtu mwingine. Haleluya.
Tazama, mambo ya kwanza yametokea, nami natangaza mambo mapya,
Haleluya. Bwana Yesu anatangaza mambo mapya.
kabla hayajatokea
Aseme kabla haiyatokea Bwana anaanza kuyatangaza. Mungu anapenda anze ambia watu wake, aanze kukuhatarisha wewe Mkristo, mtoto wa Mungu. Mungu anapaswa kuongea na mtu wake. Mungu iko anatuambia, watoto yangu mjitayarishe, mimi narudi. Mjitayarishe, mjitayarishe, mtengeneze maisha yenu. Iko nasema na watoto yake. Ndugu yangu, wewe kama hausikiake sauti ya Mungu, kama haupendake kusikiliza watumishi wa Mungu wa kweli, kazi yako itakupita, itakupita. Utakia shangala tu nasikia watu waisha nyakuliwa basi. Mungu yuko nasema na watu yake, mutubu, mutengeneze, mimi nakuya, mutengeneze, mimi nakuya, mutengeneze maisha yenu, mimi nakuya. Mungu yuko nasema na watu wake. Anasema hapa hawezi kufanya kitu iko na bila kupana taarifa kwa watu yake.
nawatangazia habari zake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya,
Haleluya. Aseme tumuimbie Bwana nyimbo mpya. Mpendwa ndugu yangu, jitayarishe, Bwana Yesu anarudi.
Bwana Yesu anarudi. Iko natuambia kila siku, watoto yangu mtubu, watoto yangu mtengeneze maisha yangu, mtengeneze maisha yenu. Mimi narudi, mimi narudi, niko kumulango, mimi narudi, mtubu, mtubu, mtengeneze, mimi narudi. Iko nasema Bwana Yesu iko nasema haezi kufanya kitu bila kujulisha watumishi wake. Ndugu yangu, wewe ambao ungali katika Mkristo wa distraction, wewe mwenyewe ungali mu distraction, uko na unadengua kiuno, uko na dengua kiuno, unadengua kiuno, uko nafikiri dunia ni yako, unafikiri pumzi yako wewe ndio unaigere. Pumzi yako haiko ndio unaigere ndugu yangu. Acha nikwambie, pumzi yako haiko ndio unaigere. Mungu ndio anagere pumzi yako. Akitaka muda wowote na saa wowote anaichukua. Anaichukua ndugu yangu mpendwa. Akipenda ile pumuzi Mungu anaichukua wakati wowote, anaitwala muda wowote. Na njoo kwa maana hata kama na unyakuo hauyakutokea, ndugu, unapaswa kubaki uko tayari. Unapaswa kuwa mtu wa kutengeneza maisha yako, unapaswa kuwa mtu wa kutubu. Soma Biblia kwa wingi sana, soma neno la Mungu sana mpendwa, sana sana sana, soma Biblia sana. Hakuna kitu kenye unapaswa kufanya namba 1 maisha yako kama kusoma Biblia. Soma Biblia. Nakwambia ndugu yangu mpendwa, soma Biblia kwa sana, kwa sana sana sana. Maandiko yajae ndani yako kwa wingi. Wakati uko nasoma Biblia njoo utajua vile utafanya. Maana sema ya kwamba bali tupatie hiki kitabu ni kiongozi. Hiki kitabu njoo kituongoze. Hiki kitabu njoo kitatuonesha jinsi ya kutafuta Roho Mtakatifu. Hiki kitabu njoo kitatuonesha jinsi ya kuacha dhambi, jinsi ya kuishi maisha matakatifu ni hiki kitabu. Usipokuwa nasoma hiki kitabu ndugu yangu, hautaelewa vya kufanya, hautaelewa vya kuacha, utabaki uko tu Mkristo wa jina. Utabaki uko Mkristo wa jina tu. Mwenda kanisani basi. Kwa unafika mkanisa, bako na kuhubiria tu vya sadaka, bako na kuhubiria vya manyota, nyota yako nafungwa, baraka zako zinafungwa, hivi na hivi, manake hivi na hivi. Banakuwa na mahubiri, banakuwa yuko na hubiria watu. Au utasikia banakemea dhambi. Ndugu mpendwa, kama unaingia kama kanisa, unasikia mwele kanisa bakemea yake dhambi, mwele kanisa bafasiri yake watu dhambi. Ndugu, kimbia haraka. Kimbia haraka, uko mnjia ya kupotea. Uko mnjia ya upotevu. Bachungaji wengi sana, makanisa mingi sana, bako pale tu ya kutafuta sadaka, kutafuta pesa. Wengine biko mu business, wengine habiko mu aseme mwende mbinguni. No. No. Utabakia bakia mule mwele kanisa na waza mko mnaenda mbinguni, kumbe mnaelekea jehanamu. Nye bote mnaelekea kijenamu. Kwanza kumchungaji, mama mchungaji, bashirika bote, baimbaji, nye bote mko kumsururu mnaenda jehanamu. Ndugu yangu mpendwa, kengeuka, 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 lamuka, toka mubusingizi. Toka mubusingizi, Bwana Yesu anarudi. Toka mubusingizi, Bwana Yesu anarudi. Kama unataka uende mbinguni, toka katika usingizi ndugu yangu. Mungu akubariki, ili neno lifanyie kazi ndugu yangu. Usinione mimi, ona ili neno. Ulifanyie kazi ili neno likusaidie. Tafuta kweli ya Mungu, tafuta kweli ya Mungu. Maandiko yanatuambia aseme siku za mwisho Mungu atafunua siri zote. Mungu atafunua siri zote mpendwa. Sie wenyewe tulikuwa tunaishi Mkristo ya bongo, Mkristo ya bandia. Bwana Yesu alifunua siri zote, ziko wazi. Mungu yuko anafunua siri zote. Wenyewe tulikuwa tunaanza njoo kweli, tunakutana kumbe njoo bongo. Mungu ashafunua siri zote. Wewe kama hutaki kutafuta kweli, bila kuona, bila kuona, lakini ile siku ya mwisho utalia na kuomboleza. Ile siku wengine watanyakuliwa, kanisa litakuwa lishanyakuliwa, wewe utabakia pale uko na manga manga, unakutana mchungaji wako wewe na mchungaji wako mshabakia, unaenda kimbia kwa mchungaji wako unaanza mtukana, jua nini hakuniambiaka kweli au kuniambiaka kweli, ulikuwa unakosa kunifundisha kweli, mie mimi nabakia. Ile siku itakuwa siku ya hatari. Itakuwa siku ya hatari, na Biblia pekee inasema, aseme ile siku ni siku ya hatari. Ndugu yangu jikaze, ile siku isikutane. Ile siku isikutane na wewe unyakuliwe mwenye watanyakuliwa. Unyakuliwe mwenye watanyakuliwa mpendwa. Fanya nguvu yote ndugu yangu. Hakuna mtu atabeba mzigo mwingine. Mwanaume hatabeba mzigo yako, mwanamke hatabeba mzigo yako, mtoto hataenda kumzigo ya mama, kumzigo wa baba. Tafuta utakatifu na haki. Tafuta utakatifu na haki ndugu yangu. Tafuta neno la Mungu, uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Mungu awabariki wapendwa, ili neno mlisikilize liwasaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.